Mtazamaji, tukiendelea na taarifa yetu ya habari, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewatoa hofu wananchi wanaohofia kushindwa kumudu gharama za kulipia matangazo ya televisheni baada ya kuhama kutoka analojia kwenda dijitali. Mamlaka hiyo imesema mfumo wa urushaji matangazo hayo kwa vituo vya hapa nchini yanaendelea kupatikana bila malipo na imewataka wadau wanaosimamia mfumo huo kuhakikisha kila king'amuzi kinatoa fursa hiyo. Mwandishi wetu Dennis Mwasalanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ufafanuzi huo wa mamlaka mawasiliano umetolewa kufuatia maswali mengi yanayoulizwa na wananchi. Hali itakuwaje kwa Watanzania masikini ambao hawataweza kulipa malipo ya kila mwezi baada ya kulazimika kutumia ving'amuzi? Katika mahojiano ya asubuhi na kituo hiki, meneja mawasiliano wa TCRA Innocent Mungi ameelezea namna mfumo huo utakavyotoa fursa kwa wananchi kupata matangazo bora, huku wakiwa na uchaguzi wa kupata matangazo ya kulipia kama yale ya DStv pamoja na mengineo.
Star TV, TBC1, ITV na zile chaneli zote ambazo tunaita ni loko ambazo zinapatikana bure. Hizi zitaendelea kupatikana bure kutoka kwenye kila kingamuzi. Kwa hiyo mtu akiwa na kingamuzi kimoja atakuwa anapata matangazo haya bure ya zile chaneli za nyumbani hapa ambazo tunasema ni loko, na hakuna gharama ya kulipia. Ukitaka za kulipia itakuwa ni zile za ziada baada ya zile za bure, kama unataka kuangalia mpira, unataka kuangalia sinema na kadhalika.
Tayari asilimia 20 kati ya 24 ambayo ni sehemu ndogo ya watazamaji wa televisheni wameshaingia katika mfumo wa dijitali, huku asilimia ndogo iliyobaki ikiwa mbioni kuingia katika mfumo huo kabla ya Januari mosi mwaka 2013. Na hiyo ina maana kuwa Watanzania wengi tayari wameanza kuendana na matakwa ya ulimwengu kuwa katika mfumo mpya wa utangazaji. Hata hivyo, mhandisi mwandamizi wa masafa kutoka mamlaka ya mawasiliano Engineer Joel Chacha ameweka wazi kuwa wananchi hawapaswi kuyatupa madishi yao, antena pamoja na televisheni zao, kwani kubadilika kwa mfumo kutahusisha tu kununua king'amuzi na sio kubadili kila kitu.
Ningependa kuwatoa hofu ndugu watazamaji wanaochanganya kwamba mfumo wa satellite kwa wale wenye nyungo nyumbani kama madishi kwamba tutakapozima hapo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2012 ni kwamba watapoteza matangazo yao. Hapana. Matangazo ya satellite hayaguswi kwa sababu yao yenyewe yalishaingia kwenye mfumo wa dijitali. Kwa hiyo ni miundombinu tu ya ardhini ambapo watu sasa watahitaji kuwa na kingamuzi kwa ajili ya kuyaona matangazo. Kwa hiyo wanachohitaji ni kuwa na antena zao za kawaida kama mwiba wa samaki, na kuna hizi antena zingine za kuweka juu ya nyumba ambazo tunaita ni rooftop nani antennas, na antena zingine ambazo zimekuwa zikitumika katika hii teknolojia.
Hadi sasa watoa huduma za miundombinu ya utangazaji walioidhinishwa kusambaza ving'amuzi ni pamoja na Star Times Tanzania Limited, Basic Transmission na Agape Associate Limited. Na katika hivyo tayari TCRA inasema Basic Transmission imeshatimiza vigezo vya upatikanaji wa channel za hapa nyumbani kama inavyoelekezwa na mamlaka hiyo. Dennis Mwasalanga, Star TV, Dar es Salaam.